Mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa urembo na wanamitindo, ambaye pia ni mzazi mwenzake na CEO wa WCB, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Huyu anafahamika kama Zari the Boss Lady kutoka nchini Uganda na makazi yake yapo nchini South Africa. Sasa hivi aliweza kufika bwana Bongo kwa ajili ya mikataba yake na kampuni ambayo anafanya nayo matangazo, ambao anauza pad ambayo inafahamika kama Soft Care. Sasa baada ya kufika Bongo alifanya bonge interview na maswali mengi akawa nini ambacho kinaendelea kati yake yeye na Hamisa Mobetto, na alijibu vizuri tu na kusema kwamba yeye anaheshimu nafasi au heshima ambayo yuko nayo mwanamke mwenzake mpambanaji Hamisa Mobetto. Ni mmoja kati ya watu ambao anasema anawakubali sana kiukweli, anawakubali sana na anamtambua Hamisa kama ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz au mwanamke aliyewahi kuwa mwanamke wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo anasema anamappreciate sana, lakini pia amemuomba msamaha kwa kile ambacho aliwahi kuzungumza kwenye interview zake za nyuma kumuongelea vibaya. Anasema sasa hivi tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini si vyema au si vizuri mimi kumuongelea vibaya Hamisa Mobetto. Kwa hiyo amemuomba msamaha Hamisa Mobetto amsamehe tu kwa kile ambacho kilitokea miaka ya nyuma kumuongelea vibaya. Lakini watu wakauliza wakasema kwamba inasemekana Hamisa Mobetto ndio chanzo cha wewe kugombana na Diamond Platnumz. Zari alicheka sana, mwisho akajibu akasema kwamba ni kweli Hamisa ndio chanzo cha yeye kuachana na Diamond, kwa sababu kipindi ambacho Zari amejifungua Nillan ndio kipindi ambacho Hamisa Mobetto na yeye alikuwa tayari, yani ile anakaa ujauzito, mara hivi, mara ameenda kujifungua, mara nini. So ni vitu ambavyo kiukweli yeye kwa nafasi yake vilimuumiza. Ukiangalia ipo na watoto wadogo, alafu unakuja kusikia mpenzi wako amezaa nje tena na mwanamke mwingine. Ni vitu ambavyo kwa upande wake anavyodai kwamba vilimuumiza mno, kwa sababu yeye alikuwa anampenda sana Baba Tiffah ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilimuumiza sana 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 sana. Hiyo ikapelekea yeye kuachana na Diamond. Lakini anasema kwa sasa hivi mimi sina kinyongo, kwa sababu wote sisi ni wazazi na tuna watoto. Kwa hiyo tukiendelea kuweka hizi jealous, kutokuelewana, mwisho wa siku watoto wetu watajifunza nini kupitia sisi? Kwa hiyo tutawapandikiza watoto sumu. Na ameliongelea lile la kusema Diamond labda alimkataa Dylan, akasema kwamba mimi siwezi kulizungumzia hilo la Diamond kumkataa Dylan. Hilo ni jambo ambalo ni nyeti sana. Hilo ni jambo la Hamisa Mobetto mwenyewe na Diamond Platnumz mwenyewe ndio wanaweza kuliongelea, lakini yeye hawezi kuliongelea hilo jambo la Diamond kumkataa Dylan, lakini anachojua kwamba Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz. So kama kwa mara ya kwanza umeweza kutembea channel hii na bado hujasubscribe, basi nikuombe unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele chini ya video hii, comment, share, like pia ukipenda.